Mimi diwani wa wadi hii ya Muungano, kwanza nimefarijika sana na jamaa zetu hawa Korea Kusini. Hawa Korea Kusini ni ndugu zetu sisi, family. Ni familia kabisa, kwa sababu mambo mengi wamekuwa wako mbele kwenye juhudi za kuendeleza maendeleo ya Zanzibar au kwa Tanzania kwa ujumla. Wamekuwa wakijitoa sana na hawana shida hawa. Tukienda tu tunahitaji kitu fulani, jambo kubwa, wanaandika barua, wanakuja kukagua wao wenyewe, wanafanya jambo wala halina shida. Maanake mimi mwanzo niliomba kisima hichi. Kuomba kisima sehemu nkambo unayo, sehemu zipo. Alhamdulillah, wakaja kuangalia. Siku ya pili kisima kikaanza kuchimbwa hichi. Nikaambia unataka nini jengine? Nikamwambia sasa hivi kipindi tunachoenda cha mvua hichi, inawezekana ikawa mbu kidogo wakaongezeka kidogo. Kwa hiyo naomba vyandarua. Nimeulizwa sasa unahitaji vyandarua vingapi? Nikamwambia kwa watu wa mwanzo nataka vyandarua 300. Vyandarua 300 hivi hapa vimekuja hivi, vingine hivi humu. Kwa hiyo hawa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, ni familia yetu, tushirikiane nao, hawana matatizo yote Korea Kusini. Sawa jamani? Mimi niwashukuru tena wananchi wa wadi yangu hii ya Muungano. Niwashukuru sana sana kwa mashirikiano mnayonipa na mnayotupa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru sana. Na bahati nzuri msimamizi wa ilani hapa yupo, mwenyekiti wetu wa wadi. Na ijapo dakika 3 wazungumze.
Kwa hiyo nitaendelea kazi vizuri, mtakapotaka nitajaribu tena mambo yoyote. Ya KCFZ iliyotoka wapi? Mbweni. Senta yetu iko Mbweni, si ndio? Ya. Korea Culture Foundation for Zanzibar. Ya, Kikorea 한국문화재단. 한국 maana yake nani? Korea. 한국 maana yake ni Korea. Muna utamaduni, ndio hii 재단 ni timu yetu, ndio. Kwa hiyo tunawasaidia, tunawashirikana vizuri, tutaishi pamoja kwa furaha. Ya, kwa hiyo nimekuja hapa Zanzibar. Asante sana. Kwa hiyo tunakawa chandarua sehemu nyingine anapotaka, atakapotaka chandarua nitaleta tena kwa ajili ya kuzuia mbu, si ndio? Hapa siku hizi mbu wengi, kwa hiyo bila neti hawezi kulala, si ndio? Mbu siwezi kulala, si ndio? Nimeamka nimekamata, halafu inawezekana kulala tena. Nilipolala tena mbu hawezi, siwezi kulala popopo, si ndio? Kwa hiyo neti ni muhimu kuzuia mbu. Kwa hiyo mtakapo taka neti nitaenda kuleta mahali popote, sawa. Neti inatoka yani Malaria Education Foundation. Wao president yeye sisi tumeshirikiana na MOU. Kwa hiyo yeye aliyejitoa msaada ya neti. Neti iliyetoka neti kwa msaada iko wapi? Amerika na ile Korea. Kwa hiyo wao walipojitoa, mimi nitatenda kukawa huko na huko huko, sawa eh? Kwa hiyo asante. Kwa hiyo maji mazuri, maji mengi. Haya, asante sana. Yeah. Maji ni nini? Maji ni uhai. Maji ni nini? Uhai. Bila maji tunaishi vizuri? Hatuwezi ishi vizuri, si ndio? Hawezi kuoga, hawezi kunywa, hawezi kupika chakula. Bila maji hatuwezi kuishi kwa furaha.
Tulipokuwa hatuna maji, shughuli nyingi za kiuchumi zinashuka, kwa sababu ukiamka asubuhi kwanza ukatafute maji. Lakini sasa hivi tushapata maji, shughuli nyingi za kiuchumi zitakuwa mbele, kwa sababu maji tulikuwa tunatafuta maji asubuhi, lakini sasa hivi tutakuwa hatutafuti maji asubuhi. Tutaangalia kiuchumi zaidi kwanza.
Wakati tulipokuwa bado hatujapata maji, bado hatujapata mnara huu, ilikuwa tunasumbuka sana. Kwa kweli tulikuwa tunafuata maji masafa marefu, na maji tulikuwa tunatumia maji ya zawa, Maji ya zawa ilikuwa utakuja siku mbili yanatoka, siku mbili hayatoki, yani kwa mgao. Lakini sasa hivi alhamdulillah, wakati wowote tukisha mtu akihitaji maji tunapata pale pale, inakuwa alhamdulillah, hakuna usumbufu tena. Tunamshukuru sana, anarejea tena, tunamshukuru sana diwani wetu, Mwenyezi Mungu azidi kumweka.
Sasa mkakati wenu kuona kisima hichi kinaendelea kudumu zaidi na zaidi ukoje?
Mkakati wetu kwamba kila mtu anayekuja hapa kuchota maji basi anachangia shilingi 50 kwa ndoo. Huo ndo mkakati wetu. Pesa zile zitatusaidia wakati tutapoharibikiwa, kwa mfano mashine, umeme na vitu vingine hali kadhalika.